Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na comment za watu sasa baada ya haka ka video kafupi bwana kanakoonesha Jokate na Hamisa wakiwa wanapitana chapchapu bila kusalimiana.
Yep. Mm. Yep.
So si tukuweza kutoa maelezo yetu kwamba bwana, inawezekana tayari walikuwa wameshasalimiana au inawezekana ikawa ni kweli kwamba kuna kabifu kati yao, ndio maana sasa hivi hata salamu ni kukaushiana.
Mm. Kila mtu anabidi afanye achukue time yake.
Sasa hebu tuiangalie hapo video kwa ufupi sana. So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba just because inamuhusu Hamisa msimpe huyo dada kichwa jamani. Anasema okay, na hapa kidogo ameandika mambo ambayo sio. Huyu hapa akaja akasema kwamba kimeumana ila kuvalishwa jezi ya Simba lakini bado Hamisa amemfunika. Sijui kuna nini nyuma ya pazia bwana. Inaonekana Hamisa na vitu vyake special,
Kwamba licha ya kuvishwa
kwamba licha ya kuvalishwa jezi lakini bado Hamisa ka take over,
bado Hamisa kamfunika. Kamfunika kwa kupendeza au kwa kuchukua nafasi.
yani kuchukua nafasi
Sasa unajua Hamisa yeye kwa mle alikuwa ni kama tu mtu wa kawaida, ni kama vile mimi umeona, japokuwa yeye ana jina, lakini yule pia ni mheshimiwa.
jina.
Mheshimiwa aweza akatoka kule akaenda kana kina Mwijaku, kina Fred Mjabei, kina nani, akaanza wale wenyewe wanakaa tu, yeye anakaa kwenye viti vya waheshimiwa pale VIP. Ndio maana kulikuwa kina January Makamba, alikuwepo Jokate, alikuwepo yani viongozi, alikuwepo waziri wa habari, alikuwepo viongozi kwa wamekaa meza yao. Sasa Hamisa alikuwa huku kwa wengi, japokuwa ni master star, lakini mchanganyikeni nafasi ya kuwa na mara iko na kina Mo, akina nani nini.
Ndio maana akapata muda wa kukumbatiana na kina
Kwa hiyo Hamisa ndio ile nafasi yake, lakini hao bado wenyewe tunaweza kusema kwamba kama ni kama wana mahusiano
walikuwa wametenganishwa, kumbe wote walikuwa sawa, lakini walikuwa kwamba huku bwana watakaa viongozi alafu huku pia
yani yani viongozi nyaga inajulikana siti zao, yani VIP wenye uwanja eneo la kukaa viongozi. Kwa hiyo kina Hamisa Mobetto, Mwijaku, Fred Mjabei na wenyewe pia walikuwa ni VIP, lakini hawakukaa kwa viongozi. Wale viongozi wenyewe walikuwa na sehemu yao kama viongozi, kwa sababu Fred Mjabei unaenda kukaa na waziri, sawa, mnaweza mkakaa, lakini sawa itakuwa sehemu special kwamba viongozi wetu hebu simameni. Sasa pale katikati na yupo Fred Mjabei afu sio kiongozi, inakuwa inabidi kwanza wale VIP wengine wanakaa pembeni, afu hao nao viongozi wajitenga sehemu yao. Kwa ndio maana wakina Hamisa walipata fursa ya kuweza kuonekana wanachukua ma snap manini wakiwa na kina Fred Mjabei, mheshimiwa alikuwa pembeni na waheshimiwa wenzake, vitu kama hivyo. Kwa watu waseme kwamba eti alizidiwa, si Jokate akaonekana yeye hayupo na Fred, Fred yupo na Hamisa Mobetto, kwa sababu alikuwa sehemu yao na hao ndio walikuwa sehemu yao kama viongozi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba nimeshangaa sana walai kujishusha mno. Wanasema kwamba kujishusha mno kisa mapenzi ni makosa makubwa.
Nani kajishusha? Mheshimiwa. Sasa yale si utani, alafu unajua ndio maana kuna
Anasema kwenye maelezo yake anasema wote wale ni timu yake, yaani wote ni watu wake, sio timu zake, wote ni watu wake, Simba, Yanga, wote ni watu wake kama kiongozi.
Yanga kama kiongozi. Yeah.
Sasa huyu hapa anasema kwamba eti kujishusha kuvalishwa jezi. Hapana, sio kujishusha, ni uongozi ndio unatakiwa.
Na ndio maana kama na ndio maana ikitokea kama ni wanacheza Simba na Yanga, viongozi unakuta amevaa nguo ambayo ina mchanganyiko Simba Yanga.
Huyu hapa anasema kwamba hajavaa kisa mapenzi jamani. Anasema kwa nilivyoelewa mimi, ukiwa kiongozi unatakiwa kuwa 50-50 na mpira unachezeka wilayani kwake. Pia inajulikana anapenda timu gani. Mbona kaliongelea hilo? Anasema tuache kuvumisha vitu vingine ambavyo havipo.
Sawa sawa. Kaongea point hiyo. Kwamba ni hivyo, kwa sababu kwa mfano angesema kwamba hata kavae avesi Simba na Yanga mchanganyiko, ingekuwa sio siku yenyewe, yani hiyo siku haihusiani, hiyo ni siku kwa ajili ya Simba tu. Ndio maana kama kuvaa Simba kwa watu wanahisi kama vile alivaa jezi kwa sababu ya mapenzi. Kwamba kwa sababu mpenzi wangu yuko huku Simba ambayo inasemekana, lakini hakuna uhakika wote kwa sababu hakuna mmoja wapo ambaye amesha confirm kwamba wana mahusiano.
Huyu anasema kwamba huyu dada aliyepita ni mimi kabisa, maana anavyoonekana hataki ujinga.
Hataki shobo.
Huyu hapa akasema kwamba Kisha muona Pugi anajisogeza kwa mtu ujue kuna kitu.
Alikuwa na haraka zake.
Yaani Hamisa ni zaidi ya moto wa kuotea mbali.
Ukiona anajisogeza kwa nani sasa tena hapo? Sasa alikuwa na washikaji tu hao wengine. Au wameshawajua walikuwa ni wakina nani? Hamisa yupo nao anapigana story. Walikuwa tu ni raia tu wa kawaida au kumuonekana kwa Fred Vunjabei ndo kesi eh? Huenda.
Si ndio maana anasema kwamba ukimwona anajisogeza kwa mtu ujue kuna kitu.
Kwa kuna kitu.
Umjasa kwamba anasema wowowo la mama mdogo leo limeenda wapi?
Alionekana au nguo aliovaa kidogo matrack.
Yaani
Wanatafuta tu sababu yani ya kuonekana tu yani Hamisa bana, siku nyingine anakuwa hivi, siku nyingine hamna.
ili mradi tu aweze kukera.
Kwa hata kusema ni kigodoro. Wakati juzi kati wenyewe hapo wameposti na kusema kwamba da see mtoto siku hizi vigodoro havai kwa sababu surgery imeshakubali.
Huyu hapa anasema kwamba sasa jamani, mbona nyie mnamwandama Hamisa tu? Je, kama ni Hamisa ndo hakumshobokea mkuu wa wilaya?
Na wanamwandama nani? Hamisa.
Yaani kwamba mbona wanataka kumtupia kwamba Joketi ndo aliyepita.
Lawama Hamisa. Aliyepita.
Je, kama Hamisa naye ndo aliyevunga?
Aliyevunga kwamba huyu hapa anakuja, ngoja niendelee kuvunga naongea. Yote inawezekana. Alafu hapa na majukumu mengi, unakuta atakuwa na wahi sehemu kapigiwa simu.
Huyu hasa kwamba da, urafiki umeisha jamani, wanapitana kama daradara, si walikuwa marafiki hawa? Nakumbuka msiba wa babake Joketi, nilimuona Hamisa Mobetto. Anasema da, mimi napenda haya mambo.
Unapenda ugomvi. Unaona badala uombee warudiane ushikaji, wanapenda mabifu watu watengane. Na dunia wakianza kutengana manake dunia inakuwa sio sehemu salama. Kwa sababu ndo mwanzo kama watu wakishaanza kutengana manake ndo mwanzo wa kutafutana ubaya na kuanza kutengenezeana matatizo kwamba huyu hapa ni mwe kwenye tatizo hili nifanye hivi. Kwa hiyo ukiona watu wanakorofishana, wamechukizana, wanatengana, basi jitahidi kuweza kuwarudisha karibu. Ndio tunafundishwa hivyo.
Sasa kwamba kwani huyo mwanamke unayemwongelea kwamba ni Pugi ni nani? Maana mimi na mzuu simuoni vizuri. Hamjui Pugi ni nani?
Pugi ni nani?
Na mzuu lakini
Kila siku au unakuta huyu ni shabiki waga nasikia tu Pugi, lakini ni mgeni wa Instagram, lakini sasa Pugi ni nani? Ni Hamisa Mobetto bana, Pugi.
huyu hasa kwamba yani Pugi ndo maana hana rafiki, watu wanamuogopa kama ukoma.
Sasa nini? Kafanya tukio gani Hamisa jamani? Mpaka watu waanze kumuogopa kama ukoma. Hajapiga, hajatukana mtu, hajaua mtu, lakini anaogopa kama ukoma kweli jamani.
Sasa kwamba ifike pahali watu wajikubali jamani. Kwetu Kongo sisi hatuna ujinga kama hizi. Huyu mwingine sasa kwamba da, anasema kwamba wanaume jamani, shikamoni, maana mtakuja kuua watu. Sasa kwamba uzuri hata Hamisa hakumuita.
Alikuwa busy.
Ngoma draw.
Kwa maana yake inaonekana hapa wote kuna timu Hamisa humo wamejitokeza, naona wanamtetea tetea.
Sasa kwamba angetoa wapi nguvu ya kumuita na vile yule dada alipita hapo kwa sura ya kazi.
Hamna mazoea. Haya bana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.